وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jema la kwanza ambalo tunahitajika kulifanya ni kutotenda dhambi. Tujitahidi tusitende dhambi. Maana yake ya kwamba tujitahidi kadri ya uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakayotujalia katika maisha yetu kutotenda dhambi ambazo zitakazotufanya sisi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, zitakazotufanya sisi kuwepo mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hakika ya masiku haya 10 ni masiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tusiuchukue ule ubora Allah aliotupa ndani ya masiku 10 haya tukawa tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na si kutenda dhambi, kukaa mbali na kutenda dhambi, bali tukae mbali na vishawishi ambavyo vitakazotufanya sisi kuzitenda zile dhambi. Na hili ndio la muhimu. Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa anatuhusia ndani ya Qur'ani kuhusiana na sisi kutotenda dhambi. Mfano, ndani ya Qur'ani alisema la taqrabu zina, usiikaribie zina. Maulama wanazungumza wanasema sio kuitenda zina, bali yale mambo ambayo yatakukufanya wewe uweze kuifikia hiyo zina ama tendo la zina, yale ndo ukae nayo mbali. Na hiyo ndo formula ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuifahamu. Unapokuwa unataka kujiepusha na dhambi, ujiepushe na vile vitu ambavyo vitakupelekea wewe kuifanya ile dhambi. Mfano, ikiwa wewe utakaa na marafiki zako, basi utakuwa ni mtu ambaye mwenye kuzungumza maneno ambayo yalikuwa hayana maana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Epukana na hao marafiki. Ikiwa ni wewe unapoteza muda wako mkubwa katika maisha yako, husomi Qur'ani kila siku, kwa sababu ikifika saa 2 ama saa 1 kuna mchezo unaufuatilia katika TV, basi achana nao ili upate muda wa kusoma Qur'ani. Ikiwa wewe kila mara katika moyo wako unatamani uwe ni mtu ambaye mwenye kutenda tendo la zina, wa naudhu billah, basi elewa ya kwamba kuna vitu vinakupelekea wewe kuingia katika hayo matamanio. Mfano, kuangalia wanawake ambao wenye kupita, basi badilisha hiyo sehemu ambayo wenye kukaa kila siku ili usiweze kushawishika kufikiria hilo tendo lenyewe la zina. Na hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuhitajia sisi kujichunga. Mwenye kufanya haya anafanya ibada iliyokuwa kubwa mbele ya Allah. Kule kujizuia kutotenda madhambi ni ibada bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kuomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tumuombe msamaha usiku na mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inni tubtu ila Allah, mimi natubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mi'ata marra, mara 100, fil yawm, katika siku, sio katika mwezi, katika siku. Leo mimi na wewe mara ya mwisho lini tulikaa tukasema ya Rabbi tumekosea, tuongoze ya Rabbi katika njia iliyonyoka na tusamehe dhambi zetu ya Rabbi? Lini mara ya mwisho tukakaa kwa mazingatio, kwa yakini, tukaomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umuhimu wa hili jambo katika maisha yetu. Dhambi inamwathiri mwanadamu kama sumu inavyomwathiri mwanadamu kwenye mwili wake. Dhambi huleta dhiki kwenye maisha ya mwanadamu. Dhambi huondoa baraka katika maisha ya mwanadamu. Dhambi huleta maradhi katika maisha ya mwanadamu. Dhambi huondoa riski katika maisha ya mwanadamu. Dhambi huondosha upendo katika maisha ya mwanadamu. Dhambi inaleta kila aina ya athari mbaya katika maisha ya mwanadamu. Hii ndo asli ya dhambi, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tukae nazo mbali, na mbali ya hayo tuombe msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tunapokosea. Na kesho akhira Ikiwa huyu mtu hakuomba msamaha mbele ya Allah, dhambi ya aina yoyote itamrudia huyu mwanadamu, na atakuwa ni mtu ambaye atakayehitajika kuingia katika adhabu za Allah akiwa amekosa rehma za Allah kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya. Iko very clear, huhitaji mtu akwambie. Yoyote atakayekuja akhira ikiwa mezani yake ya mema ni nzito, ataingia katika radhi za Allah, ataingia peponi. Yoyote atakayekuja akhira ikiwa mezani yake ya mema ni nyepesi, maana yake nini? Mezani yake ya dhambi ni kubwa kushinda mezani yake ya rehma, ya mema, basi huyu ataingia katika adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe msamaha, tutubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuhitajia sisi tuombe msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kila siku. Hatujui lini tutaondoka, leo ama kesho kutwa. Na dhambi yoyote uliyoifanya, ukiomba msamaha kidhati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukajidhatiti katika kuturudia tena hiyo dhambi, Allah anakusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah anasema usikate tamaa na rehma za Allah, Allah anakusamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala tunamzungumzia hapa, hatumzungumzii kiumbe chake. Turudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama sisi tunataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tunahitaji tuingie katika rehma za Allah, na hamna siku bora za kufanya hayo ikawa huo msamaha wenye kumpendezesha mno Allah subhanahu wa ta'ala kama ndani ya siku 10 za mwanzo za katika mwezi wa Dhul Hijja. Jambo jingine la tatu, kusoma Qur'an. Qur'an imeletwa katika maisha yetu kuwa ni mwongozo, lakini mwongozo huu haiwezekani kuupata bila kuusoma. Qur'an ni nur, Qur'an ni shifa, Qur'an ni ponyo la mioyo yetu. Mtu anapojiona na dhiki kwenye kichwa chake na kwenye moyo wake, asome Qur'an, halafu aone kama Allah subhanahu wa ta'ala hatoleta sakina ndani ya moyo wake huo. Aisome Qur'an. Leo tuko mbali sana na Qur'an, ndio maana unakuta dhiki za aina mbalimbali zinatuandama kwenye maisha yetu. Na je, haya na ushahidi ndani ya Qur'an? Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yoyote ambaye atakayekuwa anaupuuzia na kudharau ukumbusho wetu huu ambao tumemletea katika maisha yake, maishatan dhanka, huyu atapata maisha yenye dhiki kwenye maisha yake. Haijalishi una pesa huna pesa, haijalishi katika haya maisha, utapewa maisha ya dhiki, dhiki za aina mbalimbali. We huoni lolote katika haya maisha isipokuwa wewe kila siku ya Mungu utakuwa unalalamika na unayaona haya maisha kuwa ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu tumekaa mbali na Qur'an katika maisha yetu. Maishatan dhanka. Na je, hawa watakuwa na athari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho akhira? Naam. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, watafufuliwa hali ya kwamba ni vipofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sehemu yetu leo katika maisha yetu tuna muziki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatuna Qur'an. Kwenye nyumba zetu, kwenye maduka yetu, kwenye gari zetu, kwenye Honda zetu, tunapokaa maskani, unapoingia katika masuala ya masimu haya, kila mmoja amesevu ndani yake kuna mziki, na kila mmoja anaupiga mziki huo na wala hana wasiwasi kwenye maisha yake. Ukamuuliza shekhe, humo ndani kuna Qur'an yoyote? Watu hawajui. Vipi sisi tutaongoka mbele ya Allah? Vipi sisi tutapata rehma mbele ya Allah? Vipi sisi tutapata baraka katika maisha yetu kama tuko mbali na Qur'an? Tujionee wenyewe huruma.
Na turudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusome Qur'an katika maisha yetu, tujijengee utaratibu wa kuisoma hii Qur'an. Hata dakika 5 katika siku, dakika 10 katika siku, tuisome Qur'an. Na insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea mengi yaliyokuwa bora kwenye maisha yetu. Jambo la nne, tufunge ndani ya siku 10 hizi za katika mwezi wa Dhul Hijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tufunge, kwani hakika funga ina malipo yaliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Funga inamlinda mtu kuingia katika adhabu za aina mbalimbali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tutashindwa kufunga siku 9 za katika mwezi wa Dhul Hijja, kwa sababu siku ya 10 hatuwezi kufunga, kwa sababu ile ni siku ya Eid na Eid hatuwezi kufunga. Kwa hiyo siku 9 tutashindwa kufunga zote, basi kama tumekosa tumekosa, ile siku ya 9 usije ukaikosa. Na tena iweke kwenye kalenda, na tena kila siku ya Mungu omba dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ili usije ukaikosa. Hii ni siku ya Arafa. Hamna siku bora katika mwaka mzima kulinganisha na masiku yote kama siku hii ya Arafa. Siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote mwenye kufunga ndani ya siku hii Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe dhambi zake za mwaka uliopita na mwaka unaofuatia. Allah humsamehe mja wake dhambi zake za mwaka uliopita na mwaka unaofuatia. Lakini hapa ningependa kuzungumzia jambo. Dhambi hizi ni dhambi ndogo ndogo, sio dhambi kubwa. Dhambi kubwa zinahitaji toba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tofauti baina ya istighfar na tauba. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akazungumza istaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi, kwa sababu hivi ni vitu viwili tofauti. Kama umetenda dhambi kubwa lazima utubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini dhambi zako zote ndogo zitasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala ukifunga katika siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 katika huu mwezi wa Dhul Hijja. Allah atakusamehe dhambi zilizopita na zinazokuja. Kwa hiyo weka katika kalenda yako, weka katika ukumbusho wako kwamba ikifika siku hii usije ukaikosa, kwa sababu hii ni siku kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuongeze dhikri, hili ni jambo nyingine. Tuongeze dhikri, tufanye dhikri katika maisha yetu kwa wingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia dhikri zifuatazo ndani ya siku 10 hizi. Anasema engezeni kusema la ilaha illallah, engezeni kusema subhanallah, engezeni kusema alhamdulillah, engezeni kusema Allahu akbar ndani ya masiku 10 haya ya mwanzo ya katika mwezi wa Dhul Hijja, kwani hakika ujira wake ni mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali ya hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia pia kutoa sadaka. Tujitahidi, kama mtu labda unasema una 10,000 ya kutoa sadaka, basi ichukue ile 10,000 halafu igawanye mara 10. Kwa hiyo kila siku unatoa 1,000 ili mradi upate ujira uliokuwa mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usikose siku katika siku 10 hizi hujatoa sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala humpenda mno mtu ambaye mwenye kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratul Ali Imran Allah anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walqadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah humpenda mno mwenye kutoa kwa ajili yake akiwa nacho akiwa hana, anajitahidi kutoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu hupata mapenzi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika siku ya Arafa, pindi ambapo watu wanapoinuka katika ibada ya hija, wanapoinuka na kuomba dua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alionekana kwamba akiomba dua kuanzia baada salatu dhuhuri mpaka maghrib, hakusimama kuomba dua mpaka jua lilipoenda kuzama. Maana yake alikuwa akisali akiendelea na dua, akisali akiendelea na dua mpaka jua lilipoenda kuzama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala hushuka na husema kwa malaika na kuwauliza, waangalie waja wangu wanafanya nini. Na humwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Rabbi, wanakuomba wewe. Basi Allah subhanahu wa ta'ala huwatangazia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe dhambi zao katika siku hiyo. Na mbali ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Allah hamna siku anawachia watu huru na adhabu ya motoni Kama siku ya Arafa, na ndio siku ambayo shetani anaiogopa mno katika maisha yake, kwa sababu vile vituko alivyokuwa akivifanya vyote katika siku za mwisho, katika siku za nyuma, ili watu wapate kupotea, wapate kuingia katika adhabu za Allah. Siku moja tu Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe na kuwaingiza katika rehema zake, na huenda wakawa miongoni mwa watu watakaoingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku kubwa. Siku ya 10 ambayo tunaizungumzia katika mwezi huu wa Dhul Hijja ni siku ya udhiya, ni siku ya watu kuchinja. Kwa hiyo siku kuu ya ama Eid ya katika mwezi wa Dhul Hijja yenyewe ni ibada. Kwa hiyo wale ambao wenye uwezo wa kuchinja wachinje. Ikiwa utachinja ng'ombe ama utachinja mbuzi, wewe chinja, ama kondoo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema yoyote atakayechinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku hii, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe dhambi zake mfano wa manyoya yaliyokuwemo katika huyu mnyama. Manake utasamehewa dhambi zilizokuwa nyingi mno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hamna mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchinja tangu ibada hii ilipokuwa imefaradhishwa katika maisha yake. Dua iliyokuwa kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonekana anaomba dua, hamna lililoripotiwa katika hadithi yoyote isipokuwa dua moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamna nabii ama rasul miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa katika siku hii ya Arafa waliomba dua hii. Walisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ndiyo ambayo walikuwa wakiirudia mara kwa mara katika siku hiyo ya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka, atujalie kila la kheri. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa ambao watakaoweza kufanya mema alikuwa mengi ndani ya siku 10 hizi za mwanzo.
Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.